Huyu mama anaitwa Sandra, ni mjamzito kwa sasa, na hapo uchungu ishamshika, anatarajia kwenda kujifungua. Kushoto ni binti yake wa kwanza ambaye anafahamika kama Anna, na upande wa kulia ni mtoto wake wa mwisho ambaye anafahamika kama Princess. Lakini mama uchungu ukawa unazidi kumshika, ikafikia hatua akawa anamuulizia mume wake. Mtoto wake Anna akamwambia babake anakuja kama zali tu. Jamaa naye akatinga mida hii. Huyu jamaa yeye anafahamika kama Daniel na ndio baba wa familia hii. Sasa na yeye akawa anazidi kuungana na familia, maana anataka kumpeleka mke wake hospitalini. Na muda mchache wakawa wamebahatika kufika hospitalini, na hapa nesi akawa anajitahidi sana kumpatia huduma ya kwanza mke wa Daniel. Ila baada ya vipimo vya daktari, daktari akawa anamwambia Daniel kuwa njia ya uzazi kwa mke wake bado haijatanuka vizuri, na hapa kama hali hii ikiendelea baada ya lisali moja itabidi wamfanyie upasuaji Sandra. Daniel akaangalia pembeni kwanza, akamuuliza dokta, upasuaji? Daktari akamwambia ndio, lakini daktari, upasuaji si ni gharama sana, kwani hakuna njia ambayo unaweza ukafanya hata akajifungua tu hivyo hivyo? Sasa daktari akamuuliza swali, hivi pesa ni muhimu kuliko mke wako? Hapana daktari, lakini ukiangalia. Daktari akamkatisha maongezi, halafu akawa anaondoka zake. Lakini jamaa akabaki amechanganyikiwa hapa zaidi ya lisali moja. Hajakaa vizuri, nesi naye akatokea. Akawa anamuuliza Danieli, ehe, vifaa vya mama mjamzito viko wapi? Jamaa si ndo akachanganyikiwa. Akachukua mfuko wa rambo na akamuonesha. Nesi anacheki hivi anamwambia, mbona hamna sasa beseni, hamna mkasi, alafu unaniwekea toilet paper? Nesi naye akamkurupua, akamwambia toke hapa kanunue vitu. Jamaa akahisi kuchanganyikiwa ise. Muda kidogo akawa amerudi tena hospitalini, na hapa akawa anaongea na daktari. Daktari anamuuliza, kijana vipi? Mbona muda unazidi kwenda? Lakini daktari, yani ukiachana na upasuaji, ni kweli hamna njia nyingine ya kufanya? Hakuna njia nyingine ise. Na isitoshe mke wako ana watoto mapacha na njia ya kumuokoa ni hii ya upasuaji. Sasa Daniel akamuuliza daktari, je, upasuaji unaanza muda gani? Daktari akamjibu ni mpaka afanye malipo na kiwango cha pesa kinachohitajika ni 300,000. Aise, Daniel alitamani hata kulia. Akawa anazidi kumbembeleza sana daktari, amsaidie tu hivyo hivyo afu atalipa hizo pesa. Lakini daktari akawa hata msikilizi, akawa anaondoka zake. Ila Daniel ikambidi sasa arudi nyumbani, maana alitaka kukutana na familia yake. Ana akawa anamuuliza mama anaendeleaje? Daniel akamwambia yupo vizuri, lakini kuna nguo anatakiwa bibi ampelekee hospitalini. Alafu yeye kuna sehemu moja anaenda kisha atamkuta hospitali. Sasa mchizi alivyoondoka, Ana akabaki ana mawazo ese, maana humu ndani anatakiwa muache mdogo wake Princess. Huku kitaa Daniel akaja haraka haraka kwenye duka la Mangi. Alipofika hapa akawa anamwambia ese Mangi, kuna shida nimepata, naomba unisaidie. Ah, niambie sasa ni shida gani? Mimi sielewi. Naomba unisikilize rafiki yangu, kuna tatizo. Ehe, unajua nini kaka? Mke wangu yuko hospitalini na hapa nimepungukiwa kiwango cha pesa kama 300,000. Naomba unikope. Mangi si akamchomolea. Akamwambia jana nilikukopa buku 2 na ukashindwa kuilipa, hii 300,000. Lakini Daniel akazidi kumuomba Mangi, akamwambia atailipa tu hiyo pesa, yeye amkopeshe ili aweze kuokoa maisha ya mke wake. Ah, hivi 300,000 unayojua wewe? Jamaa akasema ndio. Mtaji wangu wote tu wa duka ufiki 300,000. Sasa mimi 300,000 natoa wapi? Japokuwa Mangi alidai hana kitu kabisa, akamwambia hawezi kumtupa rafiki yake, atampatia chochote alichokuwa nacho. Akaingia zake humu ndani na akatoka na 20,000. Kisha akamkabidhi Daniel. Daniel akaichukua akawa anaondoka kwa pupa. Huku napo Ana anamuaga mdogo wake, lakini mdogo wake anaonekana anaumwa ise. Ila Ana amemwambia anaenda hospitalini na anawahi kurudi. Basi akawa anachukua nguo za mamake ili aweze kumpelekea hospitalini. Ila upande huu wa mtaani Daniel kaishazunguka kwa kila mtu kwa ajili ya kukopa, lakini hamna hata anayemkopesha. Akawa anaondoka, lakini kichwa kiko mawenge sana. Anapita tu barabarani hapa hata haelewi. Sasa muda huo kuna gari katokea fika mgonga. Hey, sijui nini kiliendelea hapa. Lakini huko hospitali mke anazidi tu kuugulia maumivu. Na muda huo huo Ana akawa amefika. Sasa alipopaki vitu hapa, akaja kumsalimia mama yake. Lakini mama yake akawa anamuuliza, mume wake yuko wapi Daniel? Maana ametumia muda mwingi sana. Mama, hata sifahamu, lakini alisema anaenda kuchukua pesa kwa rafiki yake na atatukuta hapa hospitalini. Ah, sawa. Lakini Princess aliondoka na babako au hapana? Nimemwacha tu nyumbani. Mama akamwambia kwa nini sasa? Mbona umemwacha mtoto peke yake? Hebu nenda nyumbani ukamwangalie. Usipende kumwacha mtoto peke yake. Basi Ana akawa ananyanyuka na kurudi nyumbani. Huku napo mapokezi kuna mwili ukawa umeletwa. Kumbe huu mwili ni wa Danieli. Kwa hiyo Danieli alikata moto baada ya kugongwa na gari. Lakini nesi alipofika akawa anauliza, kitu gani kimetokea? Jamaa akasema kagongwa na gari. Kagongwa na gari? Kwa hiyo nani alikuwa anashuhudia? Washikaji wakajing'ata. Hebu ongeeni basi. Sasa walipokuwa wanazidi kubishana hapa, Ana na yeye akatokea. Akawa anawashangaa wanabishania nini? Akataka kuwacheka. Ili anatazama chini sana, muona ni mzee. Mudi ilibadilika ghafla. Akaanza kumlilia babake. Akawa anawauliza washikaji nini kimetokea? Hamna hata anayemjibu ila Ana analia tu. Huku napo mama yake akawa anasikia zile kelele za mtoto wake. Akawa anawaza kuna shida gani? Akaamua kutoka pa kitandani ili aweze kwenda hapo mapokezi, maana kelele zilikuwa nyingi sana. Anafika hapa sana shangaa mkuta ni mume wake ndo kalala chini. Hii, mama akaanza kulia. Sasa akawa anazidi kumwamsha naye aone kama ataamka, lakini jamaa akawa haamki. Mama akapoteza fahamu pale pale. Sasa wengine wakashindwa washike lipi waache lipi. Wakaona waanze sasa kumwamsha Sandra. Ila baadaye mambo yakawa mazuri.
Sandra akawa ameshafanikiwa kujifungua na amejifungua mapacha wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Ana alivyosikia hizi taarifa akawa anafurahi sana. Akaona bora arudi nyumbani ili aweze kwenda kumwambia mdogo wake. Anafika huko sana mkuta mdogo wake naye kama kavuta hivi. Ana akawa elewi, akanamsogelea huku anamtikisa. Dogo kashafariki muda mwingi sana. Huku napo hospitalini daktari akawa anathibitisha kifo cha mdogo wake na Ana baada ya kuchunguza mwili. Anadai kuwa Princess kafariki kwa kushikwa na homa kali sana, na wakati huo kulikuwa hata hamna msaada. Aise, Ana alizidi kulia, anaona kama ule uzembe ulikuwa ni wa kwake, na isitoshe kampoteza baba na mdogo wake kwa wakati mmoja, akazidi kufua tu machozi. Ila baada ya muda Sandra akawa amekabidhiwa watoto wake, akawa anafurahi baada ya kuwaona, huku manesi wanamtazama. Sasa Sandra akawauliza hao manesi, yuko wapi Ana pamoja na mtoto wake mwingine, maana anataka hata waje wamsaidie. Sasa huyu nesi mwingine yeye akapoa, lakini huyu wa kulia yeye akasema ataongea kila kitu. Sasa akawa anamwambia Sandra kwenye familia yake kuna shida gani, maana akashampoteza mme wake na mtoto wake wa mwisho. Huyu nesi mwingine hakupenda Sandra apewe taarifa hizo na nesi mwenzake, lakini hapa Sandra akawa anazidi kuzidiwa ise, mapigo ya moyo akawa anakimbia tu, akajikuta kashtuka. Basi wa manesi na wenyewe wakapata hofu, wakaanza kumsaidia sasa wampe huduma ya kwanza. Lakini ni ajabu ise, maana taarifa wameitoa wenyewe. Sasa hiyo kesi ikamfikia daktari. Huwezi amini, daktari hakupendezwa kabisa na hicho kitu alichokifanya huyu nesi mwingine, na akamwambia amemsimamisha kwa wiki kadhaa. Basi miaka kadhaa na yenyewe ikapita. Sandra aliruhusiwa kutoka pale hospitalini, tena kwa msaada mzito sana kutokana na misiba miwili iliyompata. Basi Sandra akawa anaishi tu mtaani na watoto wake, maana hata ile nyumba aliyopanga awali alikuwa hana kodi na akafukuzwa. Wakiwa wametulia hapa nje, Ana akawa anakuja haraka haraka, afu kuna kitu kakibeba kwenye mfuko wa rambo. Mama yake akawa anampokea kwa kicheko cha furaha kikubwa sana. Kumbe huyu Ana kawaletea chakula kwenye mfuko. Akawa anamwambia mama yake kuwa alikuwepo kwenye sherehe, kwa hiyo ule muda wa kula yeye akula kile chakula chake akakiweka kwenye mfuko na kuwaletea ndugu zake. Mama yake akaanza kufurahi, maana maisha yao ni wasakatonge, hawana hata hela ya kununua chakula, na isitoshe wale mapacha wamekuwa. Kesho napo hali ikawa inaendelea kama kawaida. Ana akawa anakuja huku mtaani kwa ajili ya kuomba chakula. Sasa alipofika kwa huyu mama ntilie, huyu mama ntilie akamwambia hali ni ngumu ese. Ana akaanza kumbembeleza sana, lakini huyu mama akakataa. Sasa alipokuwa anataka kuondoka, kuna huyu mshikaji akamwita, akamwambia huyu mama mpakulie tu chakula na yeye atalipia. Ana akaanza kufurahi na kumshukuru. Baada ya muda wakakaa na kujadiliana, na jamaa akataka kumjua Ana kiundani zaidi. Ana akaanza kuelezea undani wa familia yake yote. Sasa mchizi akampa pole, lakini akamuuliza Ana anasoma shule gani. Ana akadai yeye na wadogo zake hawasomi. Mchizi akamwambia hilo halina shida, kwa kuwa yeye ni mwalimu, basi atakuwa anakuja kuwafundisha wadogo zake pamoja na Ana mwenyewe, ili wakianza shule wapate ule mwanga wa elimu. Ana na yeye akamfikishia mama yake, lakini mama yake akashangaa, akamwambia kuwa kama huyo mwalimu anataka kukufundisha ni bora awe anakuja hapa, lakini mimi siko tayari wewe uende huko. Ana akamwambia mama yake sawa, hakuna shida, kwa sababu hata huyo jamaa alikubali kuja hapa nyumbani ikiwa mama yake na Ana atamkataza Ana kwenda kwake. Mama anamlinda sana binti yake, anaogopa washikaji wanaweza wakafika shambani wakapanda miogo kwenye shimo la mizizi ya miwa. Haya bana, siku na zenyewe zikawa zinazidi kusonga. Leo mama akawa amekaa na watoto wake anawakagua kagua, lakini Ana akawa anaingia humu ndani pamoja na huyu jamaa. Basi wakawa wanamsalimia mama yao. Mama Ana akawa anawaitikia na kuwakaribisha ndani. Sasa Ana akamwambia mama kuwa huyu ndo kijana ambaye alitaka kuja kumfundisha. Mama akafurahi kishenzi, maana aliona watoto wake kidogo watapata taka elimu. Ila huyu jamaa yeye anafahamika kama Frenki. Basi Ana akawa ameenda kuchukua benchi ili waje wakae hapa na kuanza vipindi. Ana anataka kukaa tu, mama akamvuta, "Hey, njoo huku kae huku." Mama hataki utani huyo. Haya bana, maisha na yenyewe yakazidi kusonga. Sandra ikafikia stage akawa anafanya hata kazi za jaiwaka. Anafika sehemu anapiga kazi za ndani afu mwisho wa siku anapewa hela. Ikafikia hatua akawa anapiga mpaka kazi za saidia fundi. Hii yote tu maisha yaweze kusonga na watoto waweze kupata chakula. Ila miezi ilivyozidi kusonga, leo Ana akawa amekutana na mama yake. Akawa anamwambia mama yake kuwa yule mwalimu Frenki anaumwa, kwa hiyo akawa anataka kwenda kumuona. Mama yake akakataa, akamwambia haiwezekani, ila Ana akamuomba sana. Akamwambia mbona Frank alikuwa anakujaga hapa kuwafundisha muda wote huo, ila leo anaumwa ndio asiende kumuona. Mama ikambidi awe mpole. Lakini baadaye kidogo Ana alifanikiwa kuja kumtembelea Frank ambaye ndio mwalimu wake. Ila labda mama yake na Ana akamruhusu Ana kuja huko. Sasa Ana alipofika hapa akawa amemletea chakula Frank. Frank akakipokea na kushukuru sana, lakini akamtaka Ana akae kwenye kitanda. Ana si akagoma, akasema hamna, atamsubiria tu hapo nje. Frank akaanza kulazimisha sasa, anaambia asiogope, yeye akae tu kwenye kitanda. Ana akaanza kuogopa na kurudi nyuma. Basi wakaanza kuvutana hapa, huyu hataki, huyu anataka. Kwa bahati nzuri Ana akamsukuma jamaa na jamaa akajigonga kwenye ukuta, kisha Ana akakimbia. Lakini hapa nyumbani mama katulia muda mwingi sana, cha ajabu amuoni mtoto wake. Akaanza hadi kukosa amani. Alivyoona muda unazidi kwenda, akaamua kunyanyuka na kwenda kumtafuta mwanaye.
Lakini hapa kitaa Ana anaonekana anakimbia sana. Kwa bahati nzuri mama yake akatokeza na kumwahi. Sasa kwa kuwa alikimbia sana na ile hofu, akajikuta anadondoka chini na kuzimia. Aise, Sandra akashikwa na mshtuko wa ghafla, akaanza kuita majirani na kuomba msaada. Lakini kuna gari ikawa inasogea hapa na kusimama. Kisha kuna mama akashuka, hapo akawa anamtazama Sandra. Sandra alivyomuona akapoa kwanza. Huyu mama yeye anazidi tu kumsogelea Sandra. Sandra akaanza kulia sasa. Mama, naomba unisaidie. Mwanangu kaumia, naomba unisaidie. Hebu muache huyo mtoto na tuondoke. Sandra akashangaa. Sasa ipo hivi, huyu mama ni mamake mzazi na Sandra. Na familia ya kina Sandra ina pesa sana. Lakini sababu iliyomfanya Sandra kuwa maskini tutaifahamu tu mbeleni. Maana hata mama yake hataki kabisa uzao wa Sandra. Ndio kwanza anamwambia aondoke na kuiacha familia yake. Lakini japokuwa Sandra alikataa, basi mama akaondoka, hakutaka hata kumpatia msaada. Basi bwana, baadaye Sandra alifanikiwa kumpeleka mwanae hospitalini na hapa wakawa wanatoka baada ya kupatiwa matibabu. Lakini baadaye alifika huku kwa Frank akamgonga bakora kishenzi, maana mwamba alitaka kupanda miogo kwenye shamba ambalo hata alilimi. Lakini huku nyumbani baada ya siku tatu wakawa wanafukuzwa kwenye ile nyumba ambayo wanakaa. Mwenye jengo anadai kuwa anataka kujenga, kwa hiyo akawa anawatimua tu. Lakini baadaye yule mwenye nyumba akawa amekutana na mamake na Sandra. He, kumbe huu ni mchezo eti. Yaani mamake na Sandra amemtuma huyu mzee kwenda kumfukuza mwanae wa kumzaa kwenye lile jengo, na anamwambia asije akarudi pale, anataka eti Sandra ateseke. Tutaelewa tu shida ni nini. Siku nazo na zenyewe zikazidi kusonga. Huku mtaani Sandra akawa anazunguka tu na watoto wake, hana hata pa kushika. Wanaye wakawa wanadai wanasikia njaa. Sandra ikambidi afanye namna ili watoto wake waweze kupata chakula. Akanyanyuka hapa na kuja huku sokoni, akawa ni mtu wa kuombaomba tu chakula kwa watu. Kila sehemu anayopita akawa anaomba. Baada ya mahangaiko hayo, akawa anajirudisha nyumbani huku kabeba chakula kwa ajili ya watoto wake. Ila kuna gari ikawa inapita hapa, alafu kuna mwamba akawa anamchungulia Sandra. Ni kama anamfahamu, akawa anamuita Sandra, lakini Sandra yeye anatembea tu. Mchizi akaamua kushuka kwenye gari na kuja kumfuata Sandra. Alipofika hapa akawa anazidi kumuita, lakini kwa bahati mbaya Sandra alivyogeuka tu nyuma akapoteza fahamu. Baadaye anashtuka yupo hospitalini. Akawa anawaza hapa yupo wapi? Fikra zikamuijia za watoto wake. Akanyanyuka kutoka hapa kitandani haraka haraka. Huku watoto wamekaa na njaa maskini, hawajui hata wafanye nini. Maana ni masaa matatu sasa yamepita. Bahati nzuri Sandra akawa ametokea. Maskini watoto wake wakaanza kufurahi. Huyu Sandra anawapenda sana watoto wake. Basi akawa anawahadisia jinsi tukio lilivyomkuta. Anasema tu alinunua chakula, baadaye anajishangaa yuko hospitalini. Ndio alivyoshtuka akaamua kutoroka kule na kurudi huko. Huku napo mwamba anawalaumu manesi. Anawaambia kwa nini mgonjwa anatoroka? Wenyewe walikuwa wapi? Huyu jamaa anafahamika kama Allen, lakini sijajua kwa nini anamfahamu sana Sandra. Basi huku mtaani maskini wakina Sandra na wenyewe maisha ni ya kuhamahama tu. Sasa kuna gari kana pita hapa. Sandra akana msogeza mwanae, msogea huko. Unajua magari ya wanaume au unayasikia? Mama anamlinda binti yake. Lakini alivyokuwa anatembea akasikia anaitwa Sandra. Alivyogeuka akalopoka Allen. Jamaa ndo akaja sasa. Kumbe wawili wanafahamiana bwana. Sasa mwamba akamuuliza kwa nini ametoroka hospitali? Sandra akashangaa, akamuuliza jamaa, hospitali? Umefahamuje kama mimi nilikuwa hospitalini? Sasa mchizi akaanza kuelezea tukio zima jinsi lilivyokuwa. Anamwambia alimuona barabarani kama akachanganyikiwa hivi. Alipokuwa anamsogelea na kumuita, Sandra akawa amepoteza kama fahamu hivi. Kwa hiyo jamaa akamchukua na kumpeleka hospitalini. Sasa huyu mchizi akawachukua na kuwaleta huku nyumbani, maana Sandra alionekana hana makazi kabisa. Watoto na wenyewe wakapiga msosi fresh tu. Alafu baadaye sasa Sandra na huyu Allen wakawa wanapiga story. Sasa hapa ndo tunajua jinsi mlolongo ulivyokuwa. Huyu Allen alikuwa anampenda sana Sandra, lakini Sandra mawazo yake yalikuwa kwa Daniel. Sasa kutokana na hicho kitendo cha Sandra kumkataa jamaa, familia yake ndo ikaanzaga kumchukia Sandra, maana Allen ndo alionekana ni mtoto wa kitajiri. Storia ikawa inazidi kutuonesha kwa jinsi Daniel alivyokuwa anachukiwa na babake na Sandra. Mzee ikawa anafikia hatua anamwambia Daniel aoshe magari yake. Hii yote ni kuonesha jinsi mzee anavyomchukia Daniel. Tafuteni hela ise. Unaenda ukweni alafu unaosha magari. Lakini Sandra alivyokuwa anafika akawa apendezwi na hili jambo, akawa anamzuia Daniel. Ikafikia kipindi sasa Sandra akatoroka, afu akaandika ujumbe kuwa yeye anampenda Daniel na ampendi Allen. Mzee baada ya kuisoma ile barua akapata mshtuko na kufariki. Sasa Allen akazidi kumwelezea kila kitu, lakini Allen akamwambia anampenda Sandra, japokuwa hata kama alizaa na Daniel, lakini yeye hataacha kuipenda hii familia. Mchizi na yeye akazidi kuwa na upendo sana kwa familia, maana anampenda Sandra tangia siku nyingi na alijitunza kwa sababu yake. Huu ndo unaitwa upendo wa kweli mzee. Lakini sasa Sandra ingefanyaje na angemjuaje mtu wa kweli ni upi kwenye maisha yake? Kwa sababu alikuwa anampenda Daniel na Allen alikuwa anampenda. Kumjua mtu sahihi kwenye maisha ni kazi sana. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama Love Redemption. Na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.